Unafanya nini hapa? Ondoka. Unanikazia, unafikiri ukinikazia macho utaogopa mimi? Kwenda ukamkazie mama yako. Mchawi mwenzio. Toka, toa sketi hizo. Toa magauni hapa. Shenzi.
Hili geti mbona kama la kwetu? Ah, hili geti la kwetu. Hilo hilo. Eh bwana. Kumbe hao mabwana ndo wameiba hili geti, ndo hilo hilo. Ehe. Ehe, sawa, ushahidi hilo hilo la kwetu. Kumbe yaani hangaika kutafuta geti, kumbe liko hapa. Watu washaiba, yani watu wanaiba hadi geti. Ngoja.
Oh, la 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 la. Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Nini sasa? Nini? Yaani umesimama hapa usikii mtu anagonga geti hapo? Au unataka mimi ndo nende nikafungue? Nenda ukamfungulie, kamsikilize.
Ujambo?
Sijambo, vipi?
Safi. Wewe unaishi humu ndani?
Ndio.
Wazazi wako wako wapi? Labda mama hivi au baba wako wapi?
Hawapo. Na unataka nini?
Sikiliza sasa. Mimi nilikuwa napita njia tu. Nimepita naangalia hapa nakuta hili geti. Hili geti limeibiwa nyumbani. Majuzi kati tu hili geti limeibiwa. Kwa hiyo nimepita hapa nashangaa nalikuta hapa geti. Kwa hiyo sasa sijajua nyinyi mmeuziwa au labda sijui ndio nyinyi mmeiba, sijui imekuwaje. Ndio maana nikakuulizia kuhusu wazazi wako, kama wapo niitie niongee nao. Kwa sababu hili geti ni la kwetu kabisa, la kwangu nalijua vizuri. Yaani nalijua vizuri kabisa, nilivyoliangalia tu nikalijua. Ndio maana nikagonga, ni umetoka nikakuulizia.
Hii? Wewe mbona sikuelewi? Unasema ile geti lako, akati geti la kwetu na unaliona kabisa lipo kwetu. Ina maana huu mtaa wote geti mnalonyie. Si ndio? Au mlizani mlipoenda kununua nyie sisi hatupajui? Sisi tumepajua vizuri na tumeenda kununua hapo hapo. Alafu chingine, ili geti limeko toka miaka 1950 kabla nchi yetu haijapata uhuru. Alafu umeibiwa juzi tu unasema geti la kwako. Wewe vipi bwana? Kuwa heshima na nyumba za watu. Maendeleo haya.
Alhamdulillah, angeniua huyu, maana mtu si mtu, jini sio msukule. Oh, nuru hii ningeitoa wapi? Jamani, yani kusema kweli tangu nimpate Mkenya naanza kung'aa. Nimenawili mpaka ngozi yangu. Oh, najua inakuuzi. Huyu wa sasa kakuzidi maujuzi. Huu wimbo mzuri. Ningekuwa na simu kubwa smartphone, ningewatumia maex wangu wote 27 ili waume.
Sasa ndo manyimbo gani hayo? Mbona imba kama litoto? Alafu Doli, mimi sikuwepo, ila nimerudi nimemkuta mama mkuu kazimia. Kwani kapata una nini? Yaani amekuaje yani? Nini? Kuuliza shilingi 500? Ndio nini?
Anko bwana, kwani hujui kusoma? Kila kitu kinajieleza pale. Wewe toa hiyo hela nikwambie, kama hutaki nenda ka Google. Tuone kama Google itakuletea majibu mama mkuu amekuaje.
Ah, hapo wewe dogo inaonekana unadharau. Yaani majibu yako yamekaa kidharau dharau, na kwa jinsi unavyoonekana wewe ulivyokuwa na dharau inavyoonekana hata wazazi wako nao wanadharau hivyo hivyo. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hili geti mimi nalijua vizuri. Yaani hii ni mali yangu najua. Najua vizuri. Sasa kwa sababu wewe unaonyesha dharau, mimi nafanya kitu kimoja, naenda serikalini. Naenda kuchukua viongozi wa serikali za mtaa na waleta hapa. Na kwa sababu hili geti mimi nalijua vizuri na alama kabisa nimeziweka kwenye geti, nazijua kabisa alama zangu zipo. Yaani nilipofika tu nimeziona. Naleta hapa. Alafu serikali yenyewe ndio itaongea, afu tuone kati ya nyie na mimi sasa nani ataibuka ushindi. Yaani afu mtoto unaongea sana eti miaka 50, wewe miaka 50 ulikuwepo? Au ndio ushafundishwa na wazazi wako? Kwa sababu ndio wezi ushafundishwa na wazazi wako hivyo. Sasa subiri, naenda kuchukua viongozi wa serikali za mtaa na waleta hapa, afu tuone mimi nitamaliza vipi. Tuone kati ya nyie na mimi nani atakayeshinda.
Umesema lina alama?
Ndio, na geti langu lina alama nazijua. Yaani nikiangalia nazijua.
Ziko wapi?
Nikuonyeshe ili ufute. Ngoja viongozi waje hapa. Nitaonyesha wao viongozi hapa kama ushahidi. Subiri.
Sikiliza bro. Tusifikie huko. Haya ni mambo tu ya kuongea na kuelewana. Wewe ni mshtue mzee, mimi nije kuyamaliza.
Ah, kumbe mzee wako yuko ndani, ulikuwa unaficha ficha tu. Niitie babako ndo tutaelewana. Muite mlete hapa. Tumalizane kabisa. Fanya haraka.
Hebu ngoja. Mbona kama una mdudu?
Mdudu yuko wapi?
Kichwani fanya haraka nilete. Huyo.
Yuko wapi? Mbona simuoni?
Nishamtupa.
Wewe dogo wewe. Hebu nenda kamuite mzee wako basi mimi nimalizane naye hapa.
Hivi Doli wewe uko sawa kweli? Unajielewa vizuri? Yaani mtu kunielezea tu kwamba imekuwa hivi na hivi na hivi unaanza kunitoza hela. Wewe unajikuta nani? Yaani kwenye dunia unajikuta nani wewe? Unajiona kama unafahamu sana mambo kuliko watu wengine, si ndio? Doli, walikuwa watu wanajua vitu kuliko wewe. Na alikuwa akiulizwa tu hiki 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 anajibu mtu bila hata kutoza hela. Yaani hata hichi kitu chochote yani. Hasa wewe inakuwaje kitu jambo la kunielezea tu dakika mbili, maskini hata dakika mbili haziishi. Sekunde tu kadhaa imekuwa hivi na hivi na hivi, ukamaliza nikaondoka zangu. Doli, nisikilize kwa makini sana ninachokwambia sasa. Walikuwepo watu walikuwa wanajua vitu kuliko hata wewe. Unathamini pesa kuliko hata utu. Unajua mimi na maana gani kuuliza mama mkuu amekuwaje? Kwa sababu natakiwa nijue, nikijua labda pengine tuweze kujua cha kumsaidia kwamba tufanye hiki na hiki na hiki ili mradi awe sawa. Halafu unakuja kuthamini hela. Hela si chochote Doli. Wapo watu wenye fedha zao lakini bado wanakufa, hela wanaziacha na haziwasaidii chochote kile. Unathamini pesa. Pesa. Doli, hata hiyo shilingi 500 unaiomba wewe hapa, mimi naweza kukupa, lakini maskini wa Mungu utaenda kunywa juisi, juisi yenyewe utapata visukari, sio hivi, mwisho utakufa. Doli, utu ndo kila kitu kwenye hii dunia. Mama mkuu ni familia yetu, na ndio maana mimi nimeulizia hilo. Eh? Maana ya kuulizia tunamthamini. Afu au unanichukulia mimi kama mtu wa kupita tu hapa, si ndio? Unanichukulia mpitaji? Mimi ni mwanafamilia. Kwa unapomuona mtu wangu wa karibu amepata tatizo lazima nijue. Sawa. Doli, endelea kuthamini hizo hela. Halafu tuone wewe utazikwa na nani.
Kwa nini ulizikwa na nani? Eti ulizikwa na nani? Kenye kalizikwa na Samaria wema. Alafu kananiambia mimi nitazikwa na nani? Wewe toa jelo nikwambie mama mkuu amekuaje. Mjini hapa kila kitu hela.
Halima, kwani mama mkuu amepatwa na nini?
Mume wangu, mimi mwenyewe kikweli hata sijui. Maana tangu nimerudi nimekuja hapo vile vile. Sasa namuuliza Doli, anachonijibu hata sikielewi. Yeye anacheka cheka tu.
Ila hicho sio ambacho nilichokuitia hapa mimi. Hapa nimekuitia jambo lingine kabisa. Maana kuna muda nilikupigia simu nitaka nikuage. Nilikuwa nataka kwenda kwa ndugu yangu mmoja hivi, anaishi karibu na hapa, lakini hukupokea kabisa simu yangu. Sasa sijajua kwa nini. Lakini hata hivyo nimeenda kule nimeongea naye. Na kitu kikubwa ambacho nimeongea naye ni kuhusu mahusiano yetu mimi na wewe. Kwa hivi tunavyoishi sasa hivi. Lakini amesema atakuja kesho au kesho kutwa, leo hawezi kuja, maana kuna mambo yake binafsi anaangalia. Sasa akija hapa naomba umsikilize tu kwa makini. Atakachokisema naomba umsikilize vizuri. Sijui umenielewa. Na kusisitiza kwamba umsikilize kwa makini kwa sababu yule pale ni mtu mzima. Anakuja hapa ameacha shughuli zake nyingi, ameacha mambo yake ili aje kuongea na wewe. Kwa sababu yule pale tunamuita ni mama mdogo kwenye familia yetu. Kwa hiyo naomba atakachokwambia ukifuate. Kama kuna kitu pia mimi nimekukosea, unaweza ukamwambia yeye ili mimi anirekebishe. Kwa sababu mimi sipendi vitu tunavyoishi mimi na wewe, tunaparanganyana paranganyana. Yaani hata baraka tunakosa hivi. Hata Mungu akitaka kutugia riziki tunakosa. Sasa ndio nini? Mimi sipendi mwenzako. Napenda tuishi kwa amani mume wangu, eh? Kwani lakini unakuwa hivyo? Naomba unisikize baba yangu, sawa? Akija hapa mamangu mdogo, naomba tu umsikilize vizuri. Ufuate kila anachokuambia, sawa baba? Mimi mwenzako nakupenda. Nafikiri mwenyewe unalijua. Sawa kipenzi changu. Usiniangushe basi kwenye hili mwenzio.
Halima, kwanza inaniuma sana. Yaani moyo wangu unaniuma sana kwa kuwa unaniita mimi mume wangu. Na hayo majina mengine ambayo nayatamka hapa. Kwa sababu hayo majina alipaswa muite mtu sahihi na sio mimi. Unajua Halima, sio kama mimi nafanya mambo kwa sababu mimi nataka. Ila hii ni hatima iliyopangwa na Mwenyezi Mungu. Naomba unisikilize kwa makini. Hata huyo ndugu yako ambaye umemwambia aje hapa kwa ajili ya kuzungumzia hili swala, hakuna chochote atakachokibadilisha hapa. Maana haya maamuzi nayoyachukua ni lazima yawe hivyo. Ipo sababu kubwa ambayo imejificha ambayo inafanya mimi na wewe tusiwe mke na mume. Lakini sielewi kwa nini wewe hutaki kunisikiliza. Na nishakwambia muda ukiwadia hili utalijua. Na naamini kabisa utakapojua utaheshimu maamuzi yangu. Halima, mimi na wewe hatuwezi kuwa mke na mume.
He? Nyie kulikoni? We Kitufe, si nimekufukuza leo asubuhi? Ni kitu gani tena kilichokurudisha hapa? Afu tena mmeona mbebane wote kana kwamba ndio sijui mje kunifanya nini. Mlivyobebana wote kwamba ndio nitawaogopa. Kitufe. Haya, inaonekana nyinyi kabisa huko mlikotoka mmeshazagaza ndo mkabebana kuja hapa, si ndio? Labda niwaambie kitu kimoja. Mimi hapa nilipo ni mwingine kabisa, si kama unavyonizanieni. Tena naweza nikafanya kitu chochote na hamwezi mkaamini. Hawa watu nilionao naofanya nao kazi ni wana nguvu kubwa. Sidhani kama nikisema tu hivi sasa hivi, kama mtavukisha hata dakika moja, nitakuwa nimewazika wote. Nataka munielewe, hamwezi mkazuia kazi yangu nayotaka kuifanya mimi. Tena nyinyi wawili nyinyi si kitu chochote. Mimi mamlaka ninayo kwenye mikono yangu. Ninachotaka kukifanya mimi, sitaki mtu anizuilie wala kuongea wala kufanya nini. Na naposema sasa hivi sitaki mtu anitembelee ndugu zangu wala nani, na maanisha sitaki mtu kuja kwenye mji wangu bila taarifa.
Kwa nini? Kwa nini lakini? Hivi mbona unapenda kuninyanyasa wewe? Kwa unapenda sana kucheza na hisia zangu? Hivi umeona bwege kutoka nyumbani kwetu mpaka hapa kufuata wewe, si ndio eh? Na kuuliza ndo na bwege mimi? Mimi sio punguani. Nimetoka kwetu kuja mpaka hapa kwenu kwa sababu ni mapenzi sasa na wewe. Na sio kama nimekuja hapa mimi nimekosa wanaume. Sijakosa. Kwa sababu mimi nimekupenda tu wewe. Sijui unanielewa. Hivi ni mwanaume gani usio na shukrani wewe? Hata uthamini upendo wa mtu. Mimi nimekutana vitu vingapi njiani? Vitu kwa sababu yako wewe. Nimegombana na baba yangu.
Yote kwa sababu yako wewe. Naonekana mimi sina akili, mimi punguani. Yote kwa sababu penzi yangu kwako. Unataka nifanye nini? Niwe chizi kwa sababu yako au? Au unataka nikae habari niongee jamani nampenda mtu fulani ndio ile kama mimi nakupenda? Unataka nifanye nini? Niambie. Mbona sikuelewi wewe? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Ulijichanganya vya kujichanganya. Ulinitia mimba. Mimba ambayo iliyosababisha mpaka huko nje watu wanajua kama mimi na yeye ni wapenzi. Na hata kama imeharibika, mimi hiyo sijali. Tumbo langu la uzazi lipo wazi kabisa kupokea mimba nyingine. Ninachokwambia hapa, wewe jinunishe tu, ujinunishavyo. Utake usitaki, utanipenda. Mimi nitakung'ang'ania, yaani nganganga. Sitoki kwako na sibanduki. Nimesha kuganda kama ruba. Hilo 9, 10, kesho ndugu yangu anakuja hapa. Niangalie tu nibutulie jicho yako hiyo. Kwa sababu nimesha kueleza sana sana, nimechoka. Inabidi sasa nitumie amri. Kesho ndugu yangu anakuja. Nataka kila atakachokwambia ukifuate. Sijui unaelewa? Nataka tukae vizuri mimi na wewe. Yaani kwa kifupi utanioa.
Halima, siwezi kukuoa. Hii ni kwa sababu mimi na wewe ni ndugu.
Kipesi leo, kipesi leo wewe naleta mabala.
Kama unakuja unasema haya, kilichowaleta bila kusema ni kitu gani? Sitaki mtu yoyote kwenye mji wangu. Nataka niishi mimi peke yangu. Nataka nifanye mambo peke yangu mimi ninavyojiweza. Tumeelewana? Sasa nataka muondoke. Tofauti na hapo, mimi ni simu moja tu. Yaani mtayeyuka kama mchanga hapa.
Mama mdogo, unajua nimemtukana sana Kitufe nyumbani. Nikajua labda nakusingizia. Lakini kwa kauli yako mama yangu, kweli kabisa unasubutu kunitamkia mimi mwanao kwamba wewe eti unafanya haya mambo. Naomba unisikilize sasa mama. Nashukuru sana kwa kujua kwamba ujinga unaofanya na upumbavu unaofanya hapa. Shida yangu sio hiyo. Shida yangu ni kutaka kujua Pengo yuko wapi. Nataka unionyeshe mtoto yuko wapi. Hiyo ndio shida yangu. Haya mambo mengine yote unayofanya, upumbavu wako wote unaofanya, mimi haunihusu. Ninachotaka nijue Pengo yuko wapi kabla sijampigia mamake simu.
Nampigia simu mamake. Ukimpigia simu mamake anasaidia nini? Au mlivyokuja nyinyi wawili mnafikiri mnaniweza? Eh? Mtageuza nini? Nguvu nilionayo sasa hivi ni kubwa sana. Mnajidanganya tu nyinyi. Sasa tena unataka kufanya nini? Eh? Unampigia simu nani tena?
Mama mdogo, usiniumize kichwa changu. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, mtoto yuko wapi nimpeleke hospitali?
Hospitali tena?
Nasikia mtoto anaumwa sana. Lakini wewe hata huruma huna. Kwa mambo yako ya kipumbavu haya, nionyeshe Pengo yuko wapi?
Mkuu, mjukuu wangu unayetaka kumtoa kafara tumfanye msukule ndo yule pale. Ni mtoto wa mwanangu wa kwanza. Jina lake anaitwa Pengo na anasoma darasa la pili.
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Pengo.
Pengo. Pengo mwanangu.
Naam.
Mara bao jambo. Hebu funua fulana yako kidogo.
Fulana?
Funua fulana yako nione tumbo lako na kifua chako. Haya, endelea kucheza. Kwa swala la kumtoa msukule, mimi nimelikubali. Lakini kama ingekuwa ni kumtoa kafara tumle nyama, Asingetufaa, maana bado ni kateke, hakana mafuta, kamekonda, mbavu tu, hatufai hata kidogo. Na sisi tushazoea kula nyama zilizonona. Sijui umenielewa?
Sawa sawa, nishakuelewa mkuu.
Kwa msukule nimekukubalia.
Sawa mkuu, nishakuelewa na nashukuru sana kuipokea zawadi yangu hii.
Sasa basi, usiku wa leo kuna mtu nitamtuma atakuletea unga. Huo sio unga kama unavyofikiria, ni dawa. Utakapokuwa unampa utamzuru kidogo, yaani namaanisha ataumwa. Na hii yote kuwafanya walimwengu wasishtuke.
Sawa sawa.
Atakavyoumwa watajua anaumwa maradhi mpaka itampelekea kufa. Kwa hiyo watakuwa hawana la kusema, watajua aliugua akafa. Sijui umenielewa?
Nishakuelewa mkuu.
Usiache kumpa, ufanye kama navyokuelekeza, usikosee.
Sawa sawa.
Ukikosea utakuwa umetukosea sisi. Na kingine cha mwisho cha msingi, usije ukasubutu ukashawishika na mtu yoyote. Hali yake inavyozidi kudhoofu, mumpeleke hospitali. Yaani ukimpeleka tu hospitali wakamwingizia madawa yao ya kisayansi, sijui wamemchoma sindano, sijui madripo, tutampoteza. Yaani nafsi yake itaenda kwa Mungu, sisi tutamkosa, na hata hapa duniani watamkosa kabisa. Na maanisha atakufa kweli kweli.
Mama mdogo, usiniumize kichwa changu. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, mtoto yuko wapi nimpeleke hospitali? Unanionyesha mtoto yuko wapi unionyeshi?
Nitakuonyesha alipo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.